And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, join your hands together and show some love for my brother. Nilikwambia kichwa anafanana na shangazi zake, miguu anafanana na baba yake, anafanana na mama yake. Join your hands together and show some love for my brother MC Wilson Grayson. Wewe Cavani, twende. We. Jamani, subahali. Wewe twende.
I'm looking for my Nandi, of course.
Nandi, Nandi, Nandi.
Ah.
Subalkheri mpenzi, waonaje hali yako?
Nijibu, nijibu. We Nandi.
Hali yangu kama yako.
Waonaje wazazi nyumbani utoke hapo?
Waonaje wazazi
Kama nusuru Mwenyezi,
Eh? Make some noise for my Nandi!
unijuze shida yako.
Shida yangu sijiwezi, dawa.
Shida yangu sijiwezi. Ah. No smoking. Unajua kwa dunia ya leo kumpata mwanamke kama Subalkheri ni adimu. Kwa msimu huu wa vibenteni kupata mwanaume anayekwambia shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako. Sura yako itanisaidia nini? Sura yako siende hata kuangalia Black Panther. Nitake sura yako what for, for God's sake? Sasa niwaambie kitu kimoja. Hii nyimbo imekuja kubadilisha mfumo mzima wa mapenzi ya siku hizi. Mgeukie jirani yako mwambie Subalkheri wako anakuja. Umetendwa vya kutosha. Umechunwa vya kutosha, Subalkheri wako anakuja. Tumwangalie mtumishi Aslay. Recall from where he is coming from. Stori zako wanazipataga, nabaki tu mimi naumia, unanitukana ukilewaga, sina kitu. Kutoka kwenye matusi mpaka kuja kukutana na Subalkheri wake. Geukie jirani yako mwambie haikuwa rahisi. I missed you guys. Feels good for a single guy kuambiwa missed you too. Yeah, tunatumia nguvu nyingi. Kaka, nakupenda. Ile nyimbo ni nzuri sana kuisikia wakati wewe umekaa huko. Wale wapiga vyombo wako wapi? Basi. Ni nzuri sana kuisikia wakati umekaa huko. Kwa sababu nakupenda, ukimgeukia mwenzio anambia nakupenda, I mean it. Unakazia I love you, I love you and I mean it, I'm swear. Naona sasa Kiingereza kilivyo kina roho ya kutia aibu, kishindwe na kikome. Guys, mapenzi Kuna mtu kasema I'm swear. Nimechapia jamani, I swear. Kwa nini mnataka kushikilia bango vitu vya kitoto hivyo? Eh? Mimi nimechapia hapa. I swear nimechapia. Ukitaka kujua ugumu wa Kiingereza, kutana na mwanamke asiyejua Kiingereza afu akatendwa. Have you ever met a frustrated woman anaongea Kiingereza? I told you, I told you. I give him all my heart, he cheated. He cheated my brother, he cheated with my friend. Love, love pains, love pains. Msijifanye mnacheka alafu unaenda kana, you don't want to meet a girl ametendwa alafu anachati kwa Kiingereza, my friend. Kwanza text zao zinakuwaga ndefu. Hamna mwanamke ambaye anaweza akatendwa alafu akaandika text fupi.
Sijui kuna connection gani kati ya kutendwa na maneno ya mwanamke kuwa mengi na mwanamke kumkubalia mwanaume kuingia kwenye mahusiano na siku yake ya birthday kufika. Guys, mnaweza mkawa mashahidi kwenye hili. How many times? Kwa nini leo naongea Kiingereza sana? Au kwa sababu ni lugha ya mapenzi? Nasema leo nisikia mapenzi. Mwanamke ukimwambia tu nakupenda, anakuzungusha anakuzungusha, subiri wiki mbili kabla ya birthday yake. And guess what? Nilikuwa nakuchunguza. Unanichunguza mimi makinikia? Mapenzi siku hizi yamepoteza ladha kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, wanaume wengi tumeshuka viwango vyetu vya utongozaji kama yule mama alivyosema bungeni. Cha pili, social networks. Usiombee, msidhani ni kitu rahisi sana. Unamtongoza binti saa 12, saa 2 unakuta kwenye status amepost his words though. Mnajua inauma kiasi gani? Mnajua inaumiza kiasi gani? Kwa hiyo tunashindwa hata kuwa na ujasiri wa kutongoza. Girls, have mercy on us, please. Guys, I'm good at this thing. Kiingereza kina background and I have a good background. Yeah. Anacheka yule classmate wangu, anajua tulipotoka. Sijasoma mimi shule za mwalimu wa Kiingereza eti anaongea Kiswahili eti leo tutasoma tense, please. Mimi nimesoma shule ambayo mwalimu anaongea Kiingereza. Ngojeni niwaambie kitu. Ngojeni niwaambie kitu kimoja. Kitu ambacho mnatakiwa kukijua ni kwamba mapenzi yamepoteza ladha, cha kwanza. Cha pili, kila mtu duniani anaweza kutendwa. Wanaume ambao mmewahi kuumizwa, tumwaibishe shetani, koi najua atanyoosha mkono. Idris. Idris. Idris simama. Idris simama. Njoo. Njoo. Idris njoo hapa. Kuna kitu nataka nikionyeshe kwamba maisha ni kama vidole, hayako fair. Girls, ni wanawake wangapi hawataki mwanaume mwenye six packs kwa dunia ya sasa? Idris anazo. Still ametendwa. Wewe na mimi ni nani basi tuwe hatujawahi kutendwa? Labda kwa kukutia moyo Idris, I've been hurt too, so it's okay. Tena mimi niliachwa siku ya birthday yangu. Niliwahi kumwambia mdada nampenda, akaniangalia akaniambia sikupendi, sikutaki. Nikasikia kama ulivyosikia wewe hivyo, kama ilivyokuuma. Sasa wewe sio wewe uliyetendwa, ni mimi. Unaweza ukaelewa iliniuma mimi kiasi gani. Nikamwangalia yule dada nikasema, Jehova nipe moyo mwepesi wa kutokufanya maamuzi magumu. Nikamwambia it's okay, I can wait. Akaniambia in short, it will never happen. Inauma eh? Kibuti kinauma koi. Kibuti kinauma, unaweza ukawishi kujichubua kwa rangi yako. Unaweza ukajua labda rangi ndio imekuponza. Nilivyotendwa mimi ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2012. Siwezi kuisahau, saa 8 mchana stendi. Nikawa najiuliza tatizo ni venue au maneno niliyoenda nayo. Nikasema hakuna kitu kinauma duniani kama mapenzi. Lakini Mungu ni mwaminifu, miezi mitatu mbele nilikuwa nashuka kitandani nikajigonga kwenye hiki kifundo, nikagundua kuna vitu vinauma kuliko mapenzi. Kweli wewe tendwa tendwa, alafu siku hiyo hiyo uliyotendwa jigonge kwenye kifundo cha mkono, compare nini kinauma zaidi? Msicheke, msicheke. Alafu ya mambo mnacheka kama mazuri. Kaka, kuumizwa na mapenzi na kujigonga, kipi kinauma?
Kujigonga, huu mfupa sijui una nini. Nadhani unaungana na medulla oblongata. Kuna vein ya caliper nini? Mnajua physics na biology? Eh? Mimi nimesoma PCB, I understand these things more than you. Ngoja, kuna hizo vein sasa kama nilizokwisha kuzitaja hapo. Sitaki kurudia rudia. Sitaki kuongelea vitu ambavyo ni too professional. Nataka niongee vitu vya kawaida, sawa? Sasa hii aibu sijui naipeleka wapi. Si bora ningeendelea zangu na mambo ya English. Veni, yani kuna mirija fulani tu kwenye ufahamu. Kwa majina ya kitaalamu zaidi nitaweka hata Instagram. Mtakuja kuangalia kwenye Instagram yangu, nitakuwa nimeshaweka hayo majina kwa majina yake halisi. Zina shock. Sawa? Unaona kuna vitu huku vinatoka kama damu inashuka mpaka kwenye miguu, kwenye vidole. Ndio hapo unajiona you are not existing. Acheni na kuachwa. Achaneni na kuachwa. Alafu bora uachwe kuliko uchitiwe. Bora uchitiwe kaka, mnaombana misamaha. Na siku hizi kwanza hata ukichitiwa haujui. Pigieni makofi wanawake. Wanawake kitu ambacho wamewahi kushindwa ni kugundua namna mpya ya kumwambia mwanaume nimekukubali. Wote wanasemaga, mimi naweza nikawa nakupenda lakini wewe mwenzangu, mimi sitaki kupigana na mwenzangu bwana. Ujue hapo kaka, mweke profile picture, mweke status, ana screenshot, ana repost, afu anaandika wow. Simple like that. Lakini wanawake pamoja na kwamba hawana ubunifu wa kugundua namna mpya ya kukubali, wamegundua namna mpya ya kuchiti. My friend, usiende kwenye birthday ya girlfriend wako hujanunua keki, alafu ukakuta keki imeandikwa Samuel wa kwanza. Alafu kwenye list ya ndugu zake waliokuja unasikia my best friend, my best cousin ever, brother Sam. Unaibiwa tit tit tit. Unajifunza nini basi kutokana na tekniki hiyo ya wadada? Kuchiti sio tatizo, unachiti na nani? Kwa wanaoandika tattoo, unachiti na nani? Jina lake lina support kuandikika tattoo. Unachiti na Koi mzungu, uandike Koi, Koi ina huu. Cheat na mtu kama Matthew. Sawa? Unaandika Matthew 1 mstari ule wa 3. Baby anaangalia, baby, oh, what a prayerful woman. Kumbe una yako. Wakaka basi. Una baby anaitwa Esther. Ruksa kumwandika tattoo. Mkigombana unaandika Esther moja moja. Hata kama hujui inasema nini. Wakaka, tutafute majina mazuri ya kuchiti. Sometimes unapochiti kuna raha ya kumwandika mchepuko kwenye status, eh? Idris, you understand these things more. Eh? Kuna raha kumwandika mchepuko wako kwenye status, lakini unachepuka na mtu anaitwa love. Without you love, I'm nothing. Unaelewa? Na kuhitaji faraja kuliko kitu chochote. Kumbe baby huko anaitwa Faraja. Haya mwenzangu, unachiti na Catherine. Unamwandikaje kwenye status? And who is this Catherine? Who is this Catherine babe? Babe, utajua Kiingereza chake cha shule ya msingi alichotoka nacho ndio utakielewa. Let me tell you something guys. Mapenzi. Msiongelee tu swala la kuumiza mkajua kwamba mimi nimeumizwa sana. I've been in nice relationships. Hapa naongelea tu kwa sababu ni comedy. Tatizo moja tu la baby wangu mimi, anasali Kwa hiyo hata kama unasafiri unasikia tu baby, tuombee safari yako. Kwenye mimi hapo ndo anaponishindaga kwenye maombi. Utasikia baba, namweka mikononi mwa Mungu yule kaka, namweka mikononi mwa Mungu yule baba, baba wakati wa kurudi. Make sure unasafiri umekaa na mkaka, unarudi umekaa na mbabu. Sijaelewagi kabisa kwa sababu siku ya kwanza kabla sijaanza kumzoea, mimi nasikia tu mwenzangu anaomba, yule baba wa dirishani Jehova, yule baba wa dirishani baba, na yule dada na mpushi. Nimeenda Ubungo, naenda Iringa. Nimekaa kwenye siti, mdada amekuja kukaa pembeni. Dakika 15 hazikuisha. Konda akaja akamwambia siti yako iko mbele dada. Nikasema something is wrong somewhere. Nikakumbuka yale maombi. Na yule dada nampushi bwana, na yule dada nampushi. Sasa yote 9, 10, 10. Ugombane na mwanamke mlokole. Message anazozituma kwenye magrupu ya wenzie. You are lost my friend. Mwekeni mikononi mwa Bwana Koi. Kuna nini simuelewi tu. Koi kila ukienda unaambiwa naona ukuta kati yetu. Naona ukuta kati yetu. Unashangaa unaenda kazini mwenzio anadili na wakati wa kupiga pasi anadili na zipu. Ukitoka zipu zinafungukia kwenye vyoo vya kulipia tu. Ukienda sehemu nyingine zinakaza, unabaki tu. Wadada, na sisi tuna mioyo jamani. Tusipowachiti tutaombana misamaha lini? Na raha ya mapenzi kuombana misamaha. Unakaa kwenye mapenzi Concord na huu. Mgeukie jirani yako mwambie huu kwa jina la Yesu. Naitwa MC Willy guys. That was my time.
Makofi mengi kwa MC Willy.
Coming up after the break.
Yes, suti za kuazima. Yes, yes.